Balozi wa Marekani nchini Dr. Donald Wright ameonyesha kuridhishwa na mradi wa kupambana na malaria unaotekelezwa na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Balozi Wright alitembelea ofisi za NIMR jijini Mwanza kukagua kazi na maendeleo ya mradi huo ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani.
It was a pleasure to visit this research institute today that has been partially sponsored by the United States. Malaria is a leading killer in Africa, and the United States government wants to work arm in arm with the government of Tanzania to decrease the transmission, the morbidity, and the mortality from malaria. Let me say I was very impressed with the work that's being done in this particular facility, and we look forward to ongoing work with the government of Tanzania as it relates to eradicating malaria infections in Tanzania.
Ufanisi wa programu hiyo unaelezewa zaidi na mkurugenzi wa kituo cha NIMR Mwanza, Dkt. Safari Kinung'hi aliyempokea Balozi Wright na kumtembeza kituoni hapo.
Makusudi makubwa ya hii ziara ni kutaka kuangalia programu ambayo tunaendesha hapa kituoni ambayo imepata ufadhili wa serikali ya Marekani ya kutathmini ufanisi wa zoezi la kupulizia dawa za kuua mbu majumbani katika kanda ya Ziwa. Programu hii imeanza zamani, ilianza mwaka 2007, leo ni kama miaka 14 hivi. Imepata na ufanisi mkubwa katika kudhibiti ugonjwa wa malaria katika kanda yetu ya Ziwa, mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Ilianzia mkoa wa Kagera katika wilaya za Muleba na Karagwe, baadaye ikasambaa katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo programu hii imekuwa na mafanikio makubwa. Wagonjwa na vifo vya malaria vimepungua, na Mheshimiwa Balozi alikuja kuangalia ili kuona haya mafanikio, kwa sababu serikali yake inahusika moja kwa moja katika kufadhili hii program.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel yeye alitoa shukrani zake kwa serikali ya Marekani kwa kufadhili mradi huo katika mkoa wake na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Serikali ya mkoa Mwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Donald Wright, balozi wa Tanzania wa Marekani Tanzania, ambaye ametembelea katika kituo hiki cha utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, ambapo amekutana na uongozi mzima na ameona kazi kubwa ya watafiti wetu wanavyofanya kazi kubwa zaidi katika eneo ambalo amegusia ni eneo la mapambano dhidi ya malaria. Tunafahamu kwamba kuna mpango maalum ambao serikali ya Marekani imekuwa ikiusimamia kuhakikisha kabisa kwamba malaria yanatokomezwa, na mpango huo unanufaisha mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Mwanza. Tunaita President Malaria Initiatives, na CDC kupitia serikali ya Marekani wamekuwa mstari wa mbele kuona mageuzi makubwa na kuona kabisa kwamba Tanzania bila malaria inawezekana na kuendelea kupunguza kiwango cha maambukizi. Lakini pia haya yote yanaendana na tafiti. Unapofanya tafiti unagundua aina ya dawa inayofaa, unafuatilia baada ya tafiti, na pale tunapoona dawa zinafanya kazi, basi kampeni kubwa ya unyunyiziaji na upuliziaji ya dawa za kuua sumu hii kwa ajili ya kuua wadudu hao vimelea hivi inaendelea kufanyika. Kwa hiyo tumeona katika kampeni hii kubwa kanda ya Ziwa, kwenye taasisi yetu hii hapo ya NIMR kanda ya Ziwa Mwanza, kazi kubwa sana inafanyika.
Mganga Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Daktari Thomas Rutachunzibwa anaelezea kuanza kwa mradi huo na kwa kiasi gani umepunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Kwa mkoa wa Mwanza tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri tangu tulipoanza hizi afua za upuliziaji na vyandarua pamoja na usafi wa mazingira mwaka 2011. Kwenye tafiti uliofanyika mwaka 2011 kiwango cha maambukizi ya malaria kilikuwa asilimia 15.1, lakini baada ya kurudia utafiti uliofanyika mwaka 2016-17 malaria imeshuka hadi kufikia asilimia 8.1. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hizi afua zinazoendelea zinaleta matokeo mazuri katika hali ya maambukizi ya malaria ndani ya mkoa wetu.
Saum Said Salehe, Pembezoni TV.